Sita participate kwa election ya Ol Kalou. Kwa sababu gani nasema hivi? Tunaambiwa na kesho nitaenda kotini ndio koti wastopishe chama yangu ODM kila saa kukuja kwa platform kusema kwamba ODM is the biggest party south of Sahara, north of Limpopo. Because kwa sababu gani? Kama unasema hivyo, wafai wastopishe wasiseme vitu kama hizo. Kwa sababu gani nasema hivi? Pale Ol Kalou kuna by election. Na kama ODM ni kubwa hivyo, kwa nini chairlady wangu Gladys Wanga hawezi toa candidate pale kwa Ol Kalou? Kuna supporters ODM na kuna wafuasi wa Raila Amolo Odinga. How comes wanatumia hiyo lugha kwamba ODM ni kubwa East and Central Africa na pale just Ol Kalou next door here hawezi conduct by election? Wanafanya aje kwa supporters wetu? Ama hii ni walikuwa wanatufool? So sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga wale walituachia ODM na tunakoma ile watu wetu wale officials wa party kutumia jina ODM ni kubwa East and Central Africa, na hapa Ol Kalou hawezi fanya by election. Juzi pia tulikuwa na by election hapa tu kwetu tu hapo karibu nani pale Emurua Dikirr. Hatuko candidate na ODM wanakuja hapo nini wanasema ODM ni kubwa. Hayo ni mapepo. ODM gani ni kubwa hivyo? Kama wanasema ODM ni kubwa wasitumie hiyo lugha, na kama wanatumia hiyo lugha wa make sure kila mahali waweke candidate. ODM ilikuwa inatoa presidential candidate, na kama saa hii ODM inaenda kwa election na hakuna hata presidential candidate na hakuna hata hizi by elections. Na mimi sasa nasema hivi, watu wa Ol Kalou, fanyeni hivi, fanyeni uchaguzi wenu. Nasikia pale umefungiwa soko, mvuneni, muda ni mchache bana, ile iko chukweni. Na mimi naomba hivi watu wa Ol Kalou, mimi naomba tu mweke amani, mchoge ule mbunge wenu mzuri, may all the best candidate win. Lakini chama yangu ODM, please style up. Wacheni ku brainstorm hao wa Kenya. Wacheni kudanganya hao wa Kenya bana. We kama si hivyo unasema hata sisi ni kubwa sana. Next time kama si hivyo tunawapatia ndimu by the way. Because huwezi kuja unadanganya Kenya kwamba ODM ni kubwa na by election hamwezi conduct. Ol Kalou hapa. Hapa ni ODM stronghold. Raila Amolo Odinga angekuwa na chama yake tungekuwa na candidate pale. Because pale ODM iko na structure kila mahali Kenya mzima. Pale Ol Kalou kuna supporters wa ODM na kuna registered voter wa ODM pale Ol Kalou. Sasa wanaenda kupiga nani kura? Sasa tutakaa tu nyumbani na they have democratic right. Sasa mimi nasema hivi, wale viongozi wa ODM, tokeni kwa hiyo chama, mmeshinda kuongoza bana. Tuamsheni Raila Amolo Odinga ama mwache tu hapo vacancy basi, kuna mtu atakuja ama spirit ya Raila Amolo Odinga itatuongoza. Tupate ni break bana. Huwezi danganya Kenya na kumbe ni waoga hivi bana. Ubi which ODM bana. So sisi tunasema hivi kama voice wa Raila Amolo Odinga, mimi nangoja by election next. Kama ODM itakuwa na candidate, mimi nita resign kwa ODM. Nita resign kwa ODM because wanadanganya watu bana. Huwezi kuja unaangalia chama yangu ni kubwa, Raila Amolo Odinga aliwacha. Sasa Raila Amolo Odinga afufuke, apate hakuna candidate wake Ol Kalou. He will curse us bana. Na mimi Raila Odinga mimi nimeomba msamaha. Mimi niliwaambia watu ODM waweke candidate pale Ol Kalou, walikataa wakasema wako broad base. Sasa mimi nawawishi hivyo. Tuangalie kama hiyo broad base yao itachukua candidate, itachukua hiyo uongozi. So mimi nakataa hiyo mambo ya ODM kukaa chini kukuambia watu kwamba ODM is the biggest party na huwezi participate kwa by election. Na wangesikia wanaenda kutoa Sifuna, wangetuma candidate pale. Kama kuna candidate nyingine ya kutoa Sifuna pale, wangekuwa ama ile ya kutoa Oburu, wangekuwa weka candidate pale. So mimi nakataa na call upon the leaders of ODM, please style up. Kitu kingine nataka kusema hivi. Kenya naenda kama tunaelekea ni njia mbaya. Kwa sababu gani? Hii mambo ya goonism imekuwa too much. Umeona hii mambo ya Kisumu baba na hii mambo ya goonism? Hapana bana. Hata zile failed state kama Somalia pale juzi ile pale Caribbean ilianza tu hivi bana. Mambo kama government, kama the system you have operate nini, because these people are paying tax. Kama watu hawezi contain hii mambo ya goonism Kenya mzima. What is happening in our country? Na next year Kenya is hosting Africa Cup of Nations. Vitu kama hizo itaweza fanya to cause kama nchi bana. We are going backward bana. Kenya is a mature democracy. Vitu kama hizo hafai kukua. Kama mmeshindwa because how come saa hii ndio mnasema kuna affordable houses na goonism iko. Mnasema saa hii kuna job mmepeana 1000 na vijana hawana kazi wanaenda kufanya mambo ya goonism. Saa hii goonism imekuwa kama profession. Mweke kwa katiba bana, wala kila mtu akuwa goon basi. Mpaka hiyo kazi hakuna than ku create what we want from the government. Please create job opportunity for these people. Hii mambo ya goonism kila saa unakuwa kama ni talent, hobby. Kila mtu ni goon. Ah, this is very bad. Buda, what we want, we are paying tax. Shindwa please. Hebu tuambieni bwana. Hamwezi kuwa mnatuambia hapa tukua sacrifice ya government na vitu kama hizo zinatendeka. Hata I'm very sure sasa hii nikiongea hivi, mtu anaweza toka nigonge hapa kwa sababu ya goon. Imekuwa ni kama talent. Yes. So siku hizi naona kila mtu ni hata mpaka kwa kanisa. Pastor akikosana nini na nani na wale wa tax nini wale wa kanisa goon. Ukikosana bibi unatumia goon. Ukikosana mwalimu goon. Niliona hata hii mambo ya goonism, hata watoto shule walikuwa wanapiga mwalimu because ile kitu unaona kwa media kwamba siku hizi form ni kumaliza na mtu.
Kenya is a constitutional state whereby kuna laws. Mtu akikosea una report kwa polisi, we follow the right channel. Lakini siku hizi tunamaliza na mtu. So unaona mpaka shule juzi wanafunzi wanapiga mwalimu, mwalimu anakimbia. Ukuuliza ni mambo ya goonism. So Mr. President, mimi sitakaa chini, wale wafuasi wa Raila Amolo hatukwangi na uoga. Sisi tutacondemn vitu kama hizi. We are taking our country back to zero. Please create more job opportunity for these people. Wao vijana tunawajua. Mnachunga polisi ama mnachunga mwanajeshi ama kwa forest. Wapate nini hizo chance wakuwa mapolisi, wakuwa forest officer, forest guard ama wakuwa watu kwa wildlife ama kwa jeshi because wako na nguvu mingi. Kama watu wanapiga gari na mawe mpaka gari inatoboka, na ukipatia bunduki akienda kwa kama polisi. So those are the resources, those are nini, talent lazima tukua nurtured. Hamwezi weka hiyo nguvu yote weke kwa mawe kupiga watu. Na wale watu client wao ni wanasiasa. Saa hii na kama mmefungulia wanasiasa nini soko because hapo ndio wanaenda kupoach magoons. Nao vijana pia mimi naomba hii mambo yenu wa kutumiwa kama magoons, mnaleta shida kila mahali. Please go back to your books. Mambo ni mingi, chukua hiyo nyota ya president, fanya nao biashara, wache kukua goon bana, utauliwa bana. We are losing nini wao vijana wetu kila saa bana, hii mambo ya goonism. So mimi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, baba saa hii akuje apate waliulize Njoroge, what is happening in our country? Mimi nitaambia bwana Raila Amolo Odinga, what is happening in our country? Saa hii mambo ya goonism imekuwa too much. Vijana kila mtu saa hii kusema ngwe ndani, hata si ndani, unapigwa na goon. So hata siku hizi mpaka nimeshindwa goon na polisi huwezi jua. Unaona polisi siku hizi wakienda patrol yao, unaona polisi moja na bunduki, mwingine ako na rungu. Na hiyo rungu ukimwona nayo ni mrasta. Polisi gani anakuwa na rasta? Ama tungechanganyikiwa bwana. So mimi nasema hivi, we don't want to be a failed state. Cuba ilianza tu hivi juzi, mliona. Hizi vitu ya goonism ndio ilifanya hiyo country fail. We don't want to fail as a country. Tumeshafika kiwango whereby we are approaching the best countries in the world. So hizi mambo ya goonism inaturudisha nyuma. Mr. President, please create job opportunity for these kids, for this youth wetu. Ni vijana wetu tu, ni njaa because they have family. Pause, lazima pia wa support the family. So if you are mistreating them, you are just promising the vitu zingine haziko, please consider our, because we don't want to lose these our brothers and sisters who are in the city here. Alafu unawapatia good name, ati unapatia name that kumuita thugs, unamwambia ni goons. Ati ndawatumia goons. As a country, wale ile taxpayers hatufai kukubali vitu kama hizo. If kama si hivyo, mambo ya goon ukiendelea hivi, me I will resign as a Kenyan. Naweza resign as a Kenyan because hii unaniaibisha bana. Hayo kwa hayo machache nasema thank you so much. May God bless Kenya.
Hey, Mheshimiwa.
Na hizi microphone pia ni ngumu. Hebu baadaye digital way ya kubeba microphone.